Ngano hiyo.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza ni ipongeze serikali hususan Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kusimamia kitabu cha bajeti kilichopita ambacho alituahidi kwamba watazuia watu kununua ngano nje, wanunue ngano ya ndani. Wiki iliyopita tumepokea mnunuzi wa ndani ambaye ni Bakhresa amekuja kununua ngano tani 400 kwa kilo shilingi 1000, na uzuri ni kwamba anakusanya yeye mwenyewe kwa gharama zake, kwa maana kutoka kwa wakulima ili aweze kusaidia wakulima wetu. Maswali yangu ni mawili. Kwenye jibu amesema serikali imeleta tani 1000, lakini sisi Makete tumepokea tani 476 tu. Ni lini serikali italeta tani 534 zilizosalia? Lakini swali la pili tunajua serikali ina mpango mkakati wa kujenga viwanda viwili kwa ajili ya mazao mchanganyiko, hususan zao la ngano, na sisi wananchi wa Makete tuko tayari kutoa eneo ili muweze kujenga kiwanda. Ni lini, ni ipi kauli ya serikali kuhusu kujenga kiwanda Makete cha ngano ili zao hili liwe na tija kwa wakulima wa Makete ambao wameanza kuzalisha kwa wingi na serikali iliruhusu Makete kwa ajili ya uzalishaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, ni kweli anachokisema Mheshimiwa mbunge kwamba mpango wa serikali ni kupeleka tani 1000 za ngano za ruzuku na tumeshapeleka 476, bado 524, na kwa sababu msimu wa ngano bado unaendelea, sisi wizara kupitia ASA tutaendelea kuzitoa mbegu hizo kwa kadri ya mahitaji ya wananchi katika jimbo la Makete. Kuhusu kiwanda, ni kweli wizara ina mpango wa kujenga viwanda viwili vya kuchakata ngano na tunafanya tathmini katika maeneo yote yanayozalisha yakiwemo maeneo ya Makete, na tukishamaliza hiyo tathmini yetu, maana yake tutajenga maeneo hayo ikiwemo kulipa kipaumbele katika jimbo la Makete ambako sasa hivi uzalishaji wa ngano ni mkubwa zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Simoni, nani anajibu swali la maji? Kwa hivyo nashindwa ni kuruhusu au ni wewe mwenyewe unajibu ama yupo waziri wa maji?
Yupo naibu waziri wa maji, yupo Kundo,
Mbona hajahamia hapo ama?
amejisahau.
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Hadija Shaban Taya anauliza, je, lini tatizo la maji katika mkoa wa Dodoma litatafutiwa ufumbuzi wa kudumu? Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Kundo Mathew anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, nasimama mbele ya bunge lako tukufu nikiwa naibu waziri wa maji, ambapo nimetumika kama naibu waziri wa mawasiliano kwa miaka mitatu. Napenda kutumia fursa hii kushukuru bunge lako tukufu kwa ushirikiano mkubwa ambao wamenipatia katika kipindi cha miaka mitatu. Na Mheshimiwa Spika, nawashukuru wabunge kwa sababu katika kipindi cha miaka mitatu nimefika katika majimbo 203 kati ya majimbo 265. Mheshimiwa Spika, nakushukuru wewe mwenyewe kwa kuendelea kutuongoza na kuendelea kusimamia miongozo ambayo inaenda kulinda maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru kuniteua na kunipa imani nyingine ili niweze kutumika katika wizara hii ambayo matamanio yake ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, na kwa vijijini 85% na kwa mjini 95%. Lakini vile vile tunatambua kwamba changamoto bado ipo, lakini Mheshimiwa Waziri tayari tumeshakubaliana huko tunaenda kuhakikisha kwamba maji yanatoka, na pale ambapo tutaona bomba halitoi maji, bomba tutalibadilisha. Tukiona koki haitoi maji, tutabadilisha koki. Mheshimiwa Spika, sasa napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hadija Shabani Taya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto kubwa ya huduma ya maji inayokabili mkoa wa Dodoma. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali ina mipango ya muda mfupi muda wa kati na muda mrefu ili kuboresha huduma ya maji mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Spika, mpango wa muda mfupi, serikali inaendelea na utekelezaji wa jumla ya miradi 79 ambapo miradi 15 ipo maeneo ya mijini na miradi 64 ipo maeneo ya vijijini. Miradi hiyo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, katika mpango wa muda wa kati, serikali inaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa bwawa la Farkwa ambapo mkandarasi wa ujenzi wa bwawa hilo anatarajiwa kupatikana mwezi Septemba na ujenzi kuanza katika mwaka wa fedha 24/25. Aidha, kwa upande wa mpango wa muda mrefu, serikali ipo katika hatua za mwisho za kumwajiri mtaalamu mshauri wa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria na kuja katika mkoa wa Dodoma.
Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kuwa Dodoma ni makao makuu na kuna maeneo mengi ya wilaya za Dodoma hakuna maji. Sasa nilikuwa natamani sana serikali ituambie ni lini huo mchakato wa upembuzi utakamilika, kwa sababu hili swali limekuwa si mara moja nauliza. Kwa hiyo nahitaji watu wa Dodoma wapate maji, na especially nyinyi wabunge na wananchi wote wa Dodoma. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali zuri na kwa kuonyesha kwamba maji ni msingi wa uhai wa binadamu na injini ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba bwawa hili limekuwa na ucheleweshaji, lakini ni kwa sababu ya mabadiliko ya scope ya kazi yenyewe. Bwawa hili lilifanyiwa usanifu au stadi mwaka 2015 wakati mahitaji ya Dodoma yalikuwa tofauti na sasa. Kwa hiyo ndio maana serikali imeamua kuleta consultant ili kuhakikisha kwamba tunaangalia sasa mahitaji ya sasa, na tayari Mheshimiwa Waziri alisaini mkataba mwaka 2022 ili kumpata consultant huyo, na alishapatikana na anatarajiwa kukamilisha kazi hiyo mwezi Septemba mwaka 2024 na ujenzi utaanza mara moja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali kutoka kwenu na majibu kutoka upande